Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swala jingine muulizaji anauliza, je, inajuzu kushirikiana katika hawa wanyama idadi fulani ya watu? Naam, tunasema kwamba inajuzu lahum, juu yao, dhalika fil ibli wal baqar, ikiwa katika ngamia au katika ng'ombe inajuzu wakashirikiana, liannaha, kwa sababu hawa tujziu an sab'ati ashkhas, wanatosheleza nyama yao kwa watu saba. Qala Jabir, hadithi ambayo kaipokea Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, wanasema kharajna, tulitoka siku moja, maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muhallina bilhajj, hali ya kuwa ni wenye katika tunafanya ibada. Faamarana, akatuamrisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an nashtarika, kushirikiana, fil ibli wal baqari kullu sab'atin minna fi badana. Akasema kwamba inajuzu sisi kushirikiana katika ngamia au ng'ombe kwa kila mmoja tu sisi watu saba, yani ngamia watu saba, ikiwa ng'ombe watu saba, wanaweza wakashirikiana. Ama shatu, ama ikiwa ni mbuzi peke yake au ikiwa kondoo peke yake, basi hawezi kutosheleza illa an shakhsi wahid, isipokuwa kwa mtu mmoja tu. Haiwezekani ikawa mkashirikiana watu saba, watu wanne, watu watano, jamani tuchinje mbuzi, tushirikiane katika kuchinja mbuzi. Hii itakuwa si kichinjo, ni sadaka. Kichinjo ni kwamba mbuzi au kondoo abaki kwa mtu mmoja tu basi. Wallahu a'lamu wa ahkam.